Juu ya spiritual gates. Nataka nikuzungumzie milango za kiroho za mtu, lakini huwa zina uwezo katika physical, zina uwezo katika physical. Haleluya, zinaonekana pia katika physical. Praise God. Mlango wa kiroho wa kwanza wa mtu vile umekaa hapo ni kichwa. Hii ni mlango wa physical, lakini unaonekana wa spiritual, lakini unaonekana physical. Wakati sisi tunataka tukusaidie, tunapitia kwa mlango wako wa kichwa na kuwekelea mkono hivi, tunasikia kabisa nguvu za Mungu zimekuja kwako. Haleluya! Hiyo kichwa ni mlango mmoja wa kiroho, lakini unaonekana physically. Amina. Mlango mwingine wa kiroho ni macho, ni macho. Na haya macho kiroho hivi kimwili unayaona, unaona vitu, lakini haya macho, kuna wakati mtu anakaa hivi anakuelezea vitu, wewe huoni hii, wewe huoni ile, na ukiangalia wewe huoni, lakini yeye anafanya nini? Anaona. Mlango wa pili ni macho, mlango mwingine ni mdomo. Haleluya! Wa kiroho unaweza ukatoa mambo ya physically na unaweza ukapitiza hapo mambo ya spiritual. Amina. Mikono, miguu, mtu ako na milango mingi sana ya kiroho. Haleluya. Unasikia eti mtu alikuja akanikanyaga mguu hivi na kutoka hapo nikaanza kugonjeka. Haleluya. Eti mtu alinisalimia kunisalimia tukiwa vijana, unaenda unatafuta kwa vijana, alikuwa anatafuta pesa, anaenda kwa mganga, anapewa dawa, na hiyo dawa anakuja anajipaka kwa mikono, anaenda anasalimia msichana. Akisalimia msichana, msichana anaanza kumfuata. Haleluya. Kuna mama mwingine aliniambia Mteso, alikuwa ni Mteso yeye. Aliniambia Mteso kwao wasichana wanashikanga wavulana. Na huwezi pita. Nikamuuliza aje? Akaniambia kama amependezwa kuolewa na kijana fulani na ule kijana hamtaki, yeye anakuja na kikwao, anakuja kuwa amejijaza kikwao na anamsalimia, sio yule kijana.